Na mwili wa jamaa aliyetumbukia baharini katika kivuko cha Likoni umeopolewa pamoja na gari alimokuwa akiendesha. Tukio hilo la machweo limeacha maswali mengi, hasa baada ya wanaomfahamu bwana huyo kudai kuwa huenda alikuwa na ugomvi na mkewe kabla ya mkasa huo.
Alfajiri katika kivukio cha feri Likoni, mwanamume kwa jina John Mutinda alitumbukia baharini na gari lake. Shughuli za uopoaji zilianza mara moja na kubainika kuwa gari na mwili wa marehemu ulikuwa mita 6 hivi katika mojawapo ya sehemu hii, na baada ya saa 3 hivi mwili wake ukaopolewa na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya Makadara.
Akamwambia mke wake anaondoka, anaitwa, na ndiposa alipoondoka bibi yake kumfuata, akakuta ameondoka na gari.
Kibarua cha kulitoa gari aina ya Toyota Allion kikaanza, na muda si muda wapiga mbizi kutoka jeshi la wanamaji pamoja na vitengo mbalimbali wakafanikiwa kulinyanyua.
Kwa ujumla ni shughuli ambayo imefanywa kwa haraka na imefaulu kwa njia ambayo ni nzuri sana.
Inadaiwa kuwa marehemu alikuwa na ugomvi na mkewe nyumbani kwa Likoni, kisha akamweleza mkewe kuwa anahitajika kazini, ila mkewe akawa na tashwishi na kuficha ufunguo wa gari hilo. Hata hivyo, Mutinda mwenye umri wa miaka 46 alifanikiwa kutoka. Alipofika katika sehemu ya kulipa ada ya kuvukishwa kwa feri hakufanya hivyo, akavunja sheria na kuvuka kizuizi bila ya kulipa na baadaye kutumbukia baharini.
Again, what we still looking at is why did he, first of all, violate all the rules? He didn't want to pay, he didn't come to the toll booth.
Kwa mara nyingine tena usalama wa kivukio cha feri umeweza kutiliwa shaka, lakini hili huenda linachangiwa na Wakenya kutofahamu sheria na kanuni au ni kupuuzilia mbali. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.